Wanangu, nimewaita hapa ili kuwakabidhi mikoba ya mababu zetu, na nyinyi mmeshakuwa watu wazima sasa, inabidi mnipokee. Mimi nimeshakuwa mzee, kwa hiyo inabidi mpokee nyinyi watatu. Yaani unakataa? Unakataa mikoba? Unakataa? Na hii ni kutoka kwa wanani? Mababu zangu. Unaleta dharau? We mtoto, kwa nini unanidharau kiasi hicho? Eh? Vipi wewe? Hii ni mikoba kutoka kwa wazazi wangu na inabidi upokee. Mbona wenzako wamepokea? Wewe kwa nini unaletea dharau? Kwa nini unaletea dharau?
Mama, mimi siamini imani hizo.
Kwa nini?
Mimi namwamini Mungu peke yake. Mimi siamini imani kama hizo. Umetuletea kwa mazangu, unakuja kutugaia mashamba, unakuja kutupa maeneo tujenge jenge manyumba. Alafu unakuja kutupa vitu kama hivyo mama. Ah, mimi siwezi mama.
Mungu ana sehemu yake, na hii ni mila na desturi za wazazi wetu, mababu zetu. Lazima upokee, au sivyo mimi si mama yako.
Mama nikwambia siwezi, siwezi mama, siwezi.
Utaweza,
Ah.
utaweza. Nimesema. Eh? Unanidharau, unanidharau. Na nyinyi hamna mtu kukataa na hamna kurudisha. Nimesema hivyo kama mama. Sawa.
Mume wangu, kwema huko utokako?
Kwema mke wangu.
Ila mume wangu, yani sura yako sijakuzoea hivyo. Uso wako huwa una nuru kabisa. Ila leo umerudi tofauti.
Basi natakiwa unizoee hivi. Niko sawa kabisa, sina tatizo lolote.
Hapana mume wangu. Kwema lakini?
Kwema mke wangu.
Kweli? Hata mimi mume wangu nimekumisi sana. Unajua mimi na mtoto wako muda wote tunataka kuwa karibu yako.
Kweli eh?
Hey,
Sana ndio maana nimewahi mapema sana. Ya, najua kwa sababu uko kwenye hali hiyo huwezi kukaa peke yako kuwa mpweke mpweke.
kweli nashukuru mume wangu.
Ila umekula.
Mume wangu sina hamu ya kula, yani sina hamu ya kula kabisa. Ila najisikia kula udongo tu muda wote.
Usipendelee sana kula udongo, bora ule hata maembe mabichi, kula ndimu, malimao. Ila udongo kidogo sometime unaweza kuletea baadaye athari.
Yaani hivyo vitu sinitajie mume wangu. Labda udongo hapo tutakuwa marafiki. Lakini sio kwa limao, limao si vitu gani? Ah, mimi siviwezi hivyo mume wangu.
Sasa ngoja basi nikapumzike kwanza mara moja hapa.
Mbona leo hauko sawa?
Mke wangu, niko sawa. Unataka nirukeruke ndio nione kama niko sawa.
Mimi nishakuzoea muda wote una furaha, hata mtoto ukimuona anakuwa yani.
Tumeitikia wito wako, vijana wako tumefika.
Vizuri. Vizuri sana wanangu, naona sasa mmekuwa na mko tayari kwa kazi. Vizuri. Vizuri sana.
Mama, haiwezekani mtoto mmoja akatae uchawi. Hivi ni vitu ulivyopewa na mamako. Inabidi sisi tuvipokee kwa sababu we ni mama yetu. Haiwezekani mtoto mmoja akatae uchawi. Mimi kama mimi siwezi kukubali. Hatuwezi kumwacha hivi hivi. Mama, nakuomba mfanyie kitu chochote unachotaka. Sio tumwache hivi hivi. Hizi ni dharau.
Huyo dawa yake iko jikoni inachemka. Nitampa adhabu moja kali sana, atajuta maisha yake yote kukataa kazi hii. Sawa wanangu?
Ndiyo mama.
Sawa mwanangu.
Ndugu yangu, kila siku nakwambia swala moja tu. Habari za uchawi achana nazo, hazina faida yoyote ndugu yangu.
Utaniambia nini kuhusu uchawi ili nikuelewe?
Ndugu yangu, zama zimebadilika na sisi tunataka tubadilike. Tumuombe Mwenyezi Mungu tuswali, kuna maisha tofauti na hapa duniani.
Mbona nichanganya tu unavyoniambia niache uchawi? Mimi nawe tofauti. Wewe una dini zako, mimi nina uchawi wangu. Acha na uchawi wangu. Pale tulikabidhiwa ukakataa.
Mimi nilipewa na maana yangu na akili zangu, ndio maana nikakataa. Aya, tokea muda huo mpaka sasa hivi mpewa uchawi, una faida gani? Umepata kitu gani? Hata baskeli una, hata toroli una.
Mimi na wewe tofauti. Wewe una dini zako, mimi nina uchawi wangu.
Okay, sawa. Simsa mimi ni wewe tofauti. Sawa, wewe una macho mekundu, mimi nina macho meupe. Okay, sawa. Endelea na uchawi wako.
Mume wangu, mimi kukuitia huko nje sijataka watu wasikie huko ndani. Nataka nikuulize, kwa nini hii mimba hutaki kumwambia mama? Eh? Ni muda gani sasa hivi? Hmm? Hujasema. Afu wewe unaona kawaida tu. Kwa nini hutaki kusema?
Mke wangu, siku zote subira yavuta heri. Naomba vuta subira. Ipo siku nitakuja kumwambia mama, usijali. Kwanza kuna shida? Eh?
Mume wangu, yani nishachoka hayo maneno yako kila siku. Mimi ninachokitaka, nataka mama ajue kuhusu mimba. Afu unajua, ujue ni muda gani? Sasa hivi inaenda miezi 7. Bado miezi mingapi? Miezi 2. Itimie miezi 9. Afu wewe upo tu. Kesho au kesho kutwa ninaumwa. Haya, kupelekwa hospitali, mtu wa kwanza kujua ni nani? Mama. Huyo mama sasa wewe umemficha. Una maana gani wewe?
Mke wangu, kwanza kuna kitu ambacho humu ndani unakosa. Kuna kitu unakosa ndani. Huduma zote unazipata. Mavazi, unakula vizuri. Mama wa nini tena? Eh? Subiria, ikifika siku mama nitamwambia kwamba nina mke ana mimba. Kwa sababu najua huyu ndo mjukuu wake wa kwanza.
Mume wangu, ninachokitaka tu, nataka umwambie mama.
Mke wangu, basi punguza tantalila nyingi, usiongeongee sana. Tuko hapa nje. Kama mambo ya siri, basi tuongee taratibu. Unavyoongea kwa sauti hivyo watu wanasikia hapa majirani. Majirani wambe wambea hao.
Oho, mume wangu nimechoka. Haya yote umeyataka wewe.
Basi.
La sivyo ungenisikiliza, hata nisingepasa sauti.
Tungeongea taratibu tukamalizana.
Basi punguza sauti.
Sawa.
Haya, okay sawa. Sasa nimwambia mama. Basi hamna shida, mimi nitamwambia mama.
Nataka umwambie mama.
Mimi nitamwambia usiwaze. Usijali kabisa, mimi mama nitamwambia.
Sawa mume wangu. Yaani hapo. Hutonisikia kuongea ongea.
Ah, sawa. Ah, sawa, tangulia ndani mnakuja.
Aya, sawa. Kani?
Ah, ila sikia, ila modongo modongo mle ndani. Punguza, mzidi kuwa mengi. Kila siku unakuleta udongo na ukanivungua kitanda auli hata kula uli.
Mume wangu. Unajua kabisa ule udongo ndo kama chakula changu. Afu unasema nisitumie. Afu nile nini? Afu nimekumbuka. Ukitoka ukienda kwenye mihangaiko mume wangu, usisahau kunibebea udongo mwingine. Mimi naondoka.
Haya sawa mama mtu.
Nipo ndani.
Wanawake wengine wakiona kisilani tu tayari toka nje, mume wangu, mume wangu, mume wangu, wangejua. Haya.
Kaka, kulikoni? Mbona majasho?
Kaka, na taarifa za muhimu sana yani.
Taarifa gani tena?
Nimemshuhudia mke wa Kinecha kwa macho yangu mawili ana mimba.
Ana mimba?
Usichokelewe wewe nini? Na ndio maana kipindi kile bi mkubwa anamkabidhi uchawi alikataa kwa sababu mke wake ana mimba tena kubwa tu. Nimemshuhudia kwa macho yangu mawili yani. Sasa hapo ndo nipo speed hapa nataka nimwaishie bi mkubwa taarifa hizi.
Sasa sikiliza mwenyewe na kwenda sokoni. Wewe hizi taarifa hakikisha unamfikishia bi mkubwa.
Wewe usiwaze, yani mimi taarifa lazima nifikishe kwa bi mkubwa. Kwa nini amfiche?
Sawa.
Kwa nini amfiche? Kwa sababu hebu kaka, hebu wahi kwanza.
Ngoja basi mimi niende sokoni. Tutakutana kaka. Poa.
We huoni watoto wa wenzio? Yaani huoni wivu hata kidogo? Mimi nikiwa nimekuwa nikitamani sana kuitwa mama kama wanawake wengine, lakini sijapata. Mimi naona twende ukaambia wazazi watupe baraka tuweze kupata watoto. Mume wangu, nakuomba, nakuomba sana mume wangu.
Mke wangu, kazi ya Mungu haina makosa. Na nakumbuka mimba ya pili ulivyoibeba, uliniambia niende kwa wazazi nikatoe baraka, ila sikwenda. Samahani kwa hilo mke wangu, ila naumia napokuona wewe unateseka juu ya mimba ya kwanza, ya pili na ya tatu, mateso ambayo umepitia mke wangu. Naumia nikipita kwa marafiki zangu wakiwa na familia zao wamekaa wanastareheka na familia zao, na mimi najitahidi kupa mimba mke wangu, na lengo na mimi niwe na familia, niheshimike mtaani. Naumia sana mke wangu juu ya yote unayopitia. Na mimi nikiwa kama wa kiume naumia mimi na mimi naumia nikiwa kama mtoto wa kiume kwa magumu ambayo napitia kwa upande wangu. Ila sawa, nitaenda kwa mama kumueleza juu yote haya yaliyotokea, kutokea mimba ya kwanza, ya pili na ya tatu, kuto kumwambia kama una mimba. Anisamee kwa yote aliyopitia. Nakumbuka mimba ya kwanza, mimba ya pili, mimba ya tatu, sijamwambia mama kwa kweli, ila nakuahidi leo nitaenda kwa mama kumueleza juu ya yote aliyotokea, na nikombe msamaha kuto kumwambia kuwa mke wangu alikuwa na mimba na zimetoka. Na kuahidi mke wangu, leo hii nitaenda kwa mama kumueleza juu ya yote aliyotokea, na sisi tupate baraka.
Tupate watoto. Tuwe na familia mzuri na mimi enjoy. Ona nyumba kubwa. Siwezi kuiacha bila kuwa na mtoto mke wangu. Nitafanya juu chini niende kwa mama. Sio, umenielewa mke wangu?
Sawa mume wangu.
Nakupenda sana mke wangu.
Nakupenda pia mume wangu.
Naahidi sitokuacha.
Siwezi kukuacha pia mume wangu.
Sawa, nimewaelewa wakuu. Sitawaangusha kwa hili, nitalifanyia kazi.
Jirani.
Vipi? Umefanya nini?
Ni chungu, ni chungu.
Nani yako?
Ni mke wangu huyu.
Kaa. Tumuingize kwanza ndani. Ndugu yangu, mimi nikutakie heri kwa haya yote ambayo yametokea. Ila mshukuru sana Mungu, yupo salama na wewe upo salama. Natumaini kabisa na mtoto pia yupo salama. Wacha mimi niende.
Sawa, mimi nashukuru jirani kwa msaada wako mkubwa sana ambao umeutoa.
Ndugu yangu, upande wa kunishukuru mimi ni haki yako kunishukuru kwa sababu nimekusaidia. Ila tumshukuru sana Allah Subhanahu wa Ta'ala mimi kunipitisha hapa. Kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala ndo ambaye alofanya haya yote. Bila Allah Subhanahu wa Ta'ala haya yasingetokea. Yeye ndo Mungu wa kwanza, yeye ndo Mungu wa mwisho. Na yeye ndo anapaswa kuabudiwa, si kiumbe chochote ambacho kinataka kuabudiwa. Lakini Mwenyezi Mungu anayepaswa kuabudiwa. Na tumeletwa duniani ili kuijaza dunia na kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Usichoke kuomba, usichoke kusali, usichoke kuswali. Ila mimi natumaini kabisa mama na mtoto wote wazima. Ila tu cha kukushauri ndugu yangu kabla sijaondoka. Japokuwa hali yake imetulia, lakini usisite kumpeleka hospitali. Kwa sababu kule kuna teknolojia nyingi za kisayansi. Wanaweza kaangalia labda kiumbe labda hapa kimegeuka ndio kinataka kutoka, kwa watajua hao nini wakushauri au dawa gani wakupe ili maumivu yasiyo yanatokea mara kwa mara.
Kabisa.
Shukrani ndugu yangu, acha mimi niende kwenye majukumu yangu ya kila siku.
Na mimi nashukuru msaada mkubwa sana ambao umeutoa, kwa sababu hii hali ingekuwa peke yangu mimi nisingeiweza kwa kweli. Jambo kubwa sana ambalo limetokea hapa. Mimi nashukuru kwa msaada wako, japokuwa msaada ni mdogo, ila kwangu ni msaada mkubwa sana.
Tuseme inshallah.
Mungu atakulipa kwa msaada wako.
Amina.
Amin.
Wacha mimi niende kwenye wajibu wangu wa kila siku ndugu yangu.
Amina.
Usisahau kumpeleka hospitali.
Haya, hamna shida.
Chawi karuka, chawi karuka, chawi karuka, chawi karuka, chawi karuka, chawi karuka, chawi karuka.
Mgukacha, kamgukacha, kamgukacha, amgukacha, kamgukacha, amgukacha, kamgukacha.
Nyama tamu kipenzi.
Nyama ni tamu mwanangu.
Tamu.
Mnaionaje?
Tamu.
Nyama tamu bibi.
Mnaionaje nyama ya jana mwanangu?
Ah, kabisa tamu.
Ni nzuri, ni tamu.
Nzuri.
Teke teke wanangu. Eh?
Ndiyo mama.
Hey. Sasa wanangu, si mmefurahia nyama ya jana? Sasa kuanzia sasa mmekomaa kikazi.
Ndiyo.
Sasa atakayetoka kwenye kazi hii wanangu, nasema hapa, yaani mtoto wake inakuwa nyama yangu. Yaani wajukuu wote nitawamaliza. Nitatoka?
Mama, mimi ni kweli tu kitu.
Sema.
Nitafanya juu chini. Kwa yeyote atakayekataa uchawi, nitadili na yeye. Kwa yeyote atakayechezea uchawi, nitadili na yeye.
Sawa mwanangu. Sawa mwanangu. Sawa, sawa.
Pia hata mimi mama nakuahidi, yoyote yule atayeshoboka kuacha mzigo huu, tutamfanya Zuchu.
Mwanangu. Sawa mwanangu.
Inabidi tumle nyama tu kivyo vyote.
Sawa mwanangu. Tutamtafuna. Sababu huu ni ulisi kutoka kwa babu yangu na bibi yangu. Sasa hamna mtu kukataa. Hamna mtu kutoka nje ya mstari wangu. Mimi ni ndo mama yenu. Sina cha kuwapa zaidi ya huu, sina nyumba. Huu ndo ulisi wangu wa kuwapa nyinyi. Sawa?
Sawa.
Mmekubaliana na mimi?
Tumekubali mama.
Haya, asante sana wanangu. Chawi karuka.
Mguu kacha, kamguu kacha, kamguu kacha, kamguu kacha.
Chawi karuka. Chawi karuka. Chawi karuka. Wakuu wangu, mizimu yangu, nimekuja hapa kuwaabudu nyinyi kwa kuwa nyinyi ndio miungu yangu. Nimekuja kuwaabudu leo na kuwashukuru kwa kazi hii. Pia nimekuja kutoa mashtaka kwenu nyinyi miungu yangu kwa ajili ya mwanangu aliyokataa kazi hii. Ninaomba tumpe adhabu Kubwa sana.
Tutampa adhabu kubwa sana. Mke wake akipata ujauzito ifikapo miezi 6, mimba inaharibika na mtoto mnamla nyama.
Sawa, nimeelewa wakuu, nitalifanyia kazi.
Mimba sasa na mwaka mmoja na mwezi mmoja. Hata uchungu hujisikii. Na Yesu kuna shida. Kama baraka tumechukua,
Sio wewe tu mume wangu, hata mimi naliona. Yaani sisikii chochote. Yaani hata ule uchungu sisikii kabisa. Ila zaidi ya maumivu tu. Misili ya mtu aliyebeba jiwe.
hawa wanadamu nimekosea nini? Unapitia wakati mgumu sana. Kila matatizo mimi, kila matatizo mimi. He? Mwenyezi Mungu, naomba nitoe katika hili janga kubwa sana la mawazo na matatizo katika familia yangu. Wanadamu ni wabaya sana, ila siwajui nimekosea kitu gani. Ila sawa, nitalifanyia kazi hili swala.
Vipi ndugu yangu?
Kama kawaida.
Fresh, mambo ni aje?
Fresh fresh.
Zatoka siku ile.
Namshukuru Mungu.
Fresh kabisa.
Ya.
Shemeji nyumbani?
Mambo yanaenda mdogo mdogo hivyo hivyo, lakini tokea lile tatizo limetokea, mke wangu imekuwa ni yani kila siku ni kuongea, ni kuongea, ni kuongea, ni kuongea tu.
Yeye anaongea vipi? Anaongea nini?
Kwa sababu mwanzo ilikuwa kwamba ile mdoa kabla hajapata ile tatizo alikuwa ananiambia nimpeleke kwa mama au mama nikamwambia kwamba mke wangu ana mimba, ila mimi nilikuwa mkaidi sana, kubishabisha kwingi sana. Taarifa sikupeleka kwa mama.
Hivi nikuulize swali. Kwa mfano yule shemeji mule na ujauzito ule kafariki pale. Mamako ungempa taarifa kafa kisa nini? Naingilia upande wa familia, lakini mimi sio familia yako, lakini mimi kama rafiki yako zaidi ya ndugu, kwa sababu nimekusaidia. Ndugu yangu ulichokifanya sio sahihi. Kwa sababu huyo ni mama yako wewe. Na yule pale mwanamke mwenzake. Kwa maana ile pale hali mamako alikuwa anaweza hata kumsaidia, sio kumsaidia useme labda kutoa hela, hapana. Hata kukaa na pale kumkanda mpaka hali yake itarudi kuwa fresh. Kiukweli umezingua. Inaonekana wewe hauna maelewano na mama yako kwani? Mazuri.
Hapana, nina maelewano naye mazuri tu.
Da. Kiukweli ndugu yangu umemkosea sana mama yako. Basi kama mguu unaenda kwa mama yako, ningependa uende kumwomba msamaha kwa hiki ambacho kimetokea. Kwa sababu mama ndiyo pepo yako wewe mwanadamu ambao ulizaliwa na mama yako yule. Mama ndiyo pepo ya kwako wewe kaka. Ukimdharau mama hata Mungu wenyewe anakasirika. Kwa sababu ujauzito umetoka kwa Mwenyezi, kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kashushiwa mama yako wewe kwa kutumia njia ya babako wewe. Hasa leo hii mtu ambaye uko duniani unamdharau, nani utamheshimu? Ulichokifanya ndugu yangu sio sahihi. Hii dunia tunapita. Ningependa umuombe msamaha ndugu yangu mama yako.
Sawa kaka, nimeshakuelewa.
Basi fresh hapo, kikubwa zidi kuomba dua, kusali, kuswali, kwa sababu Mungu ndo wa kwanza na Mungu ndo wa mwisho. Muombe Mungu, kila kitu kinawezekana. Basi fresh ndugu yangu, mimi nipo kwenye katika zangu na uza njegere hizi. Tutaonana. Ila usisahau kwenda kumwomba mama msamaha, kwa sababu mama ndio pepo yako wewe mwanadamu. Ujauzito kutoka kwa Mwenyezi Mungu anashushiwa babako, alafu kisha mamako ndo anakuzaa wewe. Ukimdharau mama, hata Mungu anakasirika. Hata ukienda kwa Mungu utakuta dhambi kubwa sana wewe. Lakini Mwenyezi Mungu anasema kuwa mtu ambaye anaomba msamaha kwa maana kalijua kosa lake. Ukimwomba msamaha mamako atakusamehe na Mwenyezi Mungu pia atakusamehe. Ili mradi mamako atabasamu na afurahi tu.
Kweli.
Mimi nimefurahi kusikia hivyo kunielewa ndugu yako. Basi fresh, ila tu usisite kumomba sana dua Mwenyezi Mungu akusaidie na kuswali na kusali. Kama Mkristo swali, sali, kama Mkristo sali, kama Muislamu swali, vote vinawezekana kwa sababu Mungu ndo wa kwanza, Mungu ndo wa mwisho ndugu yangu. Basi fresh ndugu yangu.
Hamna shida kaka.
Basi poa, msalimie sana mama. Mimi nipo nauza njegere ndugu yangu.
Inshallah.
Poa bwana.
Poa.
We njegere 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 njegere. Njegere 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 njegere.
Mwanangu, nakukabidhi hii ndizi ukampe mke wa Nature, na uhakikishe mke wa Nature anaila. Atakapoila hii ndizi atapata mimba. Mimba ile itafika miezi 13 bila kuzaa mtoto. Mpaka pale Nature atakapokubali kupokea mikoba yetu ndo atakapokuwa salama. Sawa mwanangu?
Ndiyo mama. Mama, nikuahidi tu kitu. Nitahakikisha mke wa Nature anakula hii ndizi.
Sawa mwanangu.
Kisha atapata hiyo mimba ya miezi 13.
Sawa mwanangu.
Bila Nature kukubali mikoba, tusimfungulie.
Vizuri mwanangu. Sawa mwanangu.
Naenda kutekeleza kazi yako mama.
Sawa, kafanye kazi yako vizuri.
Sawa.
Sawa.
Mama wewe. Mama, shikamoo. Afadhali nimekukuta.
Leo ndo umejua kuna mama? Kulikoni?
Mama, naomba unisamehe sana kwa yote ambayo yametokea.
Palipo leo nikosea.
Mke wangu alikuwa na mimba, ila sijawahi kukuambia kama mke wangu ana mimba. Alikuwa na mimba ya kwanza imetoka, mimba ya pili imetoka, hivi mpaka mimba ya tatu nayo imetoka. Nimeona bora nije kwako kuja kuchukua baraka mama yangu.
Hutopata baraka zangu kwa sababu wewe ulijiona umekuwa. Na kwanza mke wako anapata mimba. Uliwahi kuja kuniambia kwamba mke wako ana mimba? Wewe si ulinidharau? Na pia ulikataa kuchukua nani? Kukubali mikoba ambayo ni mila na desturi zetu. Wewe si ulikataa, uliona umekuwa kwa sababu unaishi huko kwako ukadharau. Mimi sintokusamehe kwa lolote lile, labda ukubali kuchukua mikoba.
Niko chini ya miguu yako.
Hapana,
Mtenda kosa sio kosa, bali kurudia kosa.
sintokusamehe kamwe.
Mtoto akimnyea mkono usiukate, unauosha, anaendelea na maisha yake. Naomba nisamehe mama yangu yote yaliyotokea. Napitia wakati mgumu sana mama.
Hiyo ni juu yako. La kubali mikoba kama alivyokubali wenzio. Lakini kwa kuwa wewe unajiona umekuwa, una maisha yako, una nyumbani kwako, haya.
Mama, uweze kunipa baraka zako bila kuchukua mikoba.
Hapana, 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 hapana. Tena unanikela. Kama huwezi kuchukua mikoba, toka. Toka, nasema toka. Nenda, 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 nenda. Toka. Nenda.
Shemeji, kwema?
Naambia shemeji, karibu.
Asante, asante shemeji. Vipi hali yako lakini?
Namshukuru Mungu, niko poa kama unavyoniona shemeji yangu.
Nakuona umetulia, si unajua? Naona shemeji yangu sasa hivi unanawiri tu.
Karibu shemeji yangu.
Asante, asante. Vipi mwenzio nimemkuta?
Katoka tu mara moja.
Katoka. Vipi lakini hali yako?
Namshukuru Mungu kama unavyoniona, mi mzima kabisa shemeji yangu.
Mzima kabisa kabisa.
Kabisa. Karibu basi shemeji jamani.
Usijali shemeji. Shemeji, unaweza kufumba macho ishara ya kupokea zawadi?
Ni zawadi gani hiyo mpaka nifumbe macho? Mbona ntisha?
Hamna, ni kama zawadi tu. Fumba basi macho.
Haya shemeji.
Shemeji huyo. Fumbua shemeji.
Shemeji. Sasa shemeji, kulikuwa na haja gani wewe kuniambia mimi nifumbe macho? Si ungenipa tu.
Hamna, si unajua tena kama surprise, nilikuwa nataka tu enjoy shemeji. Chukua kwa ajili ya afya.
Haya shemeji yangu, asante.
Haya haya, usijali. Kula tu shem, kula.
Sawa, nitakula shemeji yangu.
Sawa, kula basi. Mtu akikuletea zawadi, kula japo kumuonyesha umekipokea, eh?
Sijali. Nishapokea, wewe usiondoa shaka. Mimi nitakula shemeji yangu.
Safi shemeji. Umesema anarudi so muda?
So muda atarudi.
Sawa sawa. Kula basi kwa ajili ya afya.
Sawa, sasa nitakula peke yangu. Si mkai hata wewe jamani.
Hamna, hiyo nimekuletea wewe. Nyumbani kule zipo nyingi sana. Ndio maana nikaamua nikuchukulie.
Sawa, vipi nyumbani lakini wazima?
Nyumbani wazima. Nyumbani wazima. Tamu
Tamu sana.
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 Kula tena. Shemeji, mimi naona niwahi nyumbani maana na kazi kidogo.
Basi sawa. Karibu tena shemeji.
Asante.
Aya. Shemeji huyo.
Nilijua uko ndani. Kwa nyuma ulikuwa unafanya nini?
Nilikuwa nang'oa tu majani mme wangu. Ehe, vipi wewe huko?
Mke wangu, nimekuletea bonge la surprise, bonge la surprise ambalo huwa naliongelea ongelea mara kwa mara.
Ehe, nipe hilo bonge la surprise.
Leo nilienda kwa mama na kwenda kumueleza mambo yote yale ambayo yametokea. Mama akatusamee, akatupa baraka zake. Kwa kweli mimi nimefurahi. Ila kwa sababu amekuwa mama ni mama, japokuwa changamoto nyingi zimetupitia, ulikuwa na mimba ya kwanza imetoka, mimba ya pili imetoka, mimba ya tatu imetoka. Yote nimemuelezea mama. Ila akaniambia, mwanangu, nakupa baraka. Nenda nyumbani, utapata familia iliyo njema.
Umeona? Nilikwambia sana mme wangu, umejionea mwenyewe. Yaani imekuwa rahisi sana.
Kwa tujiandae sasa kwa baba, mama. Tutapata mtoto na si tuwe na familia, tu enjoy. Muda wote usikie mama, mara baba. Eh?
Ama kweli mficha uchi azai.
Kabisa.
Tumeficha ficha. Ushasiku mama katupa baraka. Mimi nipo ndani kipenzi.
Sawa.
Mimba sasa na mwaka mmoja na mwezi mmoja. Hata uchungu ujisikii. Na Yesu kuna shida. Kama baraka tumechukua.
Sio wewe tu mume wangu, hata mimi naliona. Yaani sisikii chochote. Yaani hata ule uchungu sisikii kabisa. Ila zaidi ya maumivu tu. Misili ya mtu aliyebeba jiwe.
Hawa wanadamu nimekosea nini? Unapitia wakati mgumu sana. Kila matatizo mimi, kila matatizo mimi. He? Mwenyezi Mungu, naomba nitoe katika hili janga kubwa sana la mawazo na matatizo katika familia yangu. Wanadamu ni wabaya sana, ila siwajui nimekosea kitu gani. Ila sawa, nitalifanyia kazi hili swala. Da, ndugu yangu mimi nina changamoto. Changamoto sio ya mchi. Yaani sijawahi kuona kabisa na haijaitokea. Mke wangu mpaka sasa hivi ana mimba ina miezi 13 inaenda kwenye 14. Hajajifungua mpaka leo. Nimejaribu kwenda kwa manguli, kwa madaktari, ila bado sielewi shida hata ni nini. Ila mimi nahisi kabisa nimelogwa, si kitu gani, si nuksi. Hata sijui rafiki yangu. Hatari tu.
Kwanza nikupe pole, kwa sababu wewe ni kijana kama mimi, lakini mzigo ambao unaobeba wewe kwa kweli labda uweke ngata ya chuma, ni mzito.
Ndio. Kabisa.
Lakini labda nikwambie kitu, lisemalo lipo, kwa sababu limeongeleka na linafanyika.
Kabisa.
Ndugu yangu, labda nikupe mfano mfupi. Kipofu wa mapenzi sijawahi kumuona mimi kama anaongozwa na mkongoja.
Unaongea hayo unamaanisha nini?
Kipofu wa mapenzi aongozwe na mkongoja bro, kwa sababu unakuta kipofu wa mapenzi lakini anatembea tu mwenyewe, ananungunika, anahangaika na ana msaada, lakini aongozwe na mkongoja. Anajiongoza yeye mwenyewe kwa sababu ni anaona kinachomtesa ni kitu cha moyoni,
Ndio.
kwa sababu anaumia ndani ya moyo wake. Lakini wewe haupo serious na maisha yako.
Sasa unaongea hivyo unamaanisha kitu gani sasa?
Mimi ni Pilipitu. Yaani kwa maana Pilipitu kikwetu ni mtoto mdogo ambaye hajui kitu.
Unazunguka sana.
Pilipitu hajui kitu lakini anafahamu vitu. Mimi siamini sana uchawi.
Ndio.
Namwamini sana Mwenyezi Mungu. Ila naamini uchawi upo kwa sababu yeye ndo kamuumba shetani na shetani ndo anafanya uchawi. Katika wachawi wakiwa 10 au 15
Ndio.
watakuwa hawakujui, lakini mmojawapo atatoka kwenye damu yako wewe, ambaye wewe anakupa matatizo.
Mchawi hatoki mbali.
Jirani.
Anatoka nyumbani kwako.
Sasa unaongea hivyo unamaanisha kitu gani sasa?
Ndugu yangu, kwanza nikuombe msamaha kwa hiki ambacho ninachokiongea. Ila nakuomba pia unitunzie siri. Mimi pia ni mwanadamu. Naomba nitunzie siri. Sawa?
Sawa sawa.
Shemeji toka siku ile nimsaidie, ni mtu mcheshi sana kwangu. Akiniona namkopesha njegere, ananipa kipolo, nakula asubuhi ile napita, shemeji vipi umekula? Nakula hivi. Sometimes ananipa mpaka 200, 500, ananipa, nanunua juisi, ananipa na hivi, ananipa juisi za matunda mule ndani, nakunywa.
Ndio.
Kwa akawa ni rafiki yangu mzuri sana zaidi yako wewe. Ila wewe ni mwanaume mwenzangu, kuna vitu ambavyo mimi nikwambie wewe sio yeye.
Niambie.
Kuna siku nilikuwa napita kuna mizunguko yangu ya biashara, kwa sababu nikitoka nyumbani ile ndo njia yangu.
Kabisa nakujua.
Nikapita nikamkuta shemeji alikuwa na kinga maji, kwa sababu kulikuwa kama na vimvua vua hivi vinanyesha. Akaniambia shemeji, mimi hapa nishanunua mboga, lakini kunataka sana mboga nijue ushapita. Ushaona? Akaniambia basi nenda, ukirudi nipitishie au nipe lako utaikuta. Nikamwambia hapa shemeji sijazichambua. Hapa yenyewe naenda nachambua. Kwa maana basi nikuje nitakupitishia, niambie tu za bei gani. Ah, sawa. Akaniambia za 1000. Mimi kweli nikapita nikaondoka zangu. Jioni kipindi narudi, lakini kila ninavyokaribia nyumba yako au nyumbani pale unapoishi, na usikia uchawi unanukia ndani ya pua yangu.
Nini?
Uchawi, yani kwa maana harufu ya tunguli, harufu ya manukato ya kichawi.
Nataka kumaanisha hivyo mke wangu mimi ni mchawi?
Sijamaanisha hivyo, naomba unisikilize. Ndio maana nimeomba msamaha. Kama nitakuwa nimekukwaza basi naomba unisamehe. Nilipoikaribia ile nyumba na kufika pale, kutokeza tu nikamuona ndugu yako na shemeji wanaongea. Shemeji alikuwa na taswira nzuri sana kwenye sura yake, akimuonesha shemeji yake ambaye wewe ni ndugu yako. Lakini ndugu yako alikuwa kwenye mavazi ya kichawi. Sijajua yule yale mavazi shemeji kayaona au nimeyaona mimi tu kwa macho ya pili. Licha ya hivyo pia alichukua ndizi ambayo inachuruzika damu, na shuhudia kwa macho yangu mawili, anampa shemeji na shemeji anaingiza mdomoni. Sijajua ile ndizi ya ile damu ni tomato, na sijajua shemeji alikuwa anamuona kama nilivyokuwa namuona mimi au mimi ndo nilikuwa namuona kwa njia ya pili. Kama alikuwa anamuona kawaida, basi namaanisha ndugu yako wewe ni mchawi, na ndio anabayo anasababisha mambo yote haya mpaka shemeji yangu anateseka. Ndugu yako yenyewe ni yupi? Ni yule kijana kama wewe.
Sasa ndugu yangu, mbona kuniambia mapema?
Na ndio maana nilikwambia vipi, nilitafuta sana namba zako lakini nikakosa.
Se.
Yule ndugu yako na mimi pia ni ndugu yangu, kwa sababu mke wako mimi ni shemeji yangu, mimi nipo ndani ya familia yako tayari, kwa sababu nishasaidia mara kibao. Nilishindwa kukwambia kwa sababu nilikuja mpaka nyumbani nikashindwa kuongea na shemeji, kumuuliza kile kilichotokea. Nikihitaji namba zako, akaniambia mimi namba zake sina kichwani, simu ipo chaji imezima. Kwa hiyo zunguka, ukirudi ukipita nitakupa. Na nilivyorudi sijamkuta shemeji, si alikuwa kalala, nikagonga mlango basi. Ile natumaini umeitikia wito baada ya kukutana mimi na wewe asubuhi ile. Umekuja. Na ndio maana nimekwambia, ila ndugu yangu mimi bado nategemewa. Mimi na familia, mimi na mama yangu kipofu hapo kijijini, nauza njegere, napata riziki namtumia na mama yangu, kwa maana mimi ndo tegemezi katika familia yetu. Mamangu ananitegemea mimi, mamangu ananiangalia kwa macho matatu, maana jicho lingine ni la kumsaidia bro. Nakuomba usimwambie mtu wote kama mimi ndo nimesema hiki kitu, nakuomba nipo chini ya miguu yako.
Jirani, kuwa na amani.
Kama yule ni mchawi, anaweza akanizuru na mimi. Nakuomba usimwambie mtu ndugu yangu. Please. Kama nimekukosea naomba unisamehe ndugu yangu. Sawa.
Jirani, sio na shida. Ninashukuru taarifa. Kweli uchawi upo.
Basi kama umelifahamu hilo na kuomba lifanyie kazi, kwa sababu mimi nataka uishi. Uishi maisha yenye furaha kama wanaoishi wanadamu wengine. Hakuna mwanadamu ambaye anapenda vikwazo katika maisha yake. Natamani sana uwe na furaha kwa sababu nakuona jinsi unavyoteseka. Na ndio maana leo nimefikisha ujumbe. Hivyo tu ndugu yangu.
Sawa jirani.
Nakuomba kalifanyie kazi. Mimi hapa nipo na kazi ya kuchambua gunia la njegere. Pia endelea na shughuli zako. Mimi nipo hapa napambania riziki yangu.
Hamna shida jirani. Mimi nitafanyia kazi hilo jambo.
Basi sawa ndugu yangu.
Wanangu, nimewaita leo ndo ile siku yetu ya kufuata ile nyama yetu ya miezi 13 leo. Sawa wanangu? Ile nyama leo ndo tunaifuata. Kwa hiyo nataka leo siku ya leo muende usiku mkachukue nyama yetu.
Ndio.
Nyama laini. Sawa?
Ndio mama.
Sawa wanangu?
Ndio.
Sawa.
Mama, mimi nataka lile paja.
Sawa mwanangu, umepata.
Nilisosomole kama nyama za shawarma.
Sawa mwanangu.
Niling'ate.
Sawa sawa baba, umepata.
Ni enjoy. Acha ulo. Mimi mwenyewe nataka kipapatiro. Hata cha mkono wa kushoto.
Sawa.
Kama nilivyokuahidi.
Sawa mwanangu.
Tumfanye Zuchu tu.
Sawa mwanangu. Mimi nataka mafuta ya yule mtoto ili nitengenezee ndege yangu iwe inaenda haraka, ifanye kazi vizuri. Sawa wanangu?
Sawa mama.
Sawa?
Sawa mama.
Haya.
Ndiyo Kimara. Ah bwana, nilivyotoka kanisani pale jana, ile kitendo wakati natoka nje hapa, si nikakutana na yule mama ambaye aliletwa hapa ndani kanisani, wakamtoa tena hapa nje, akawa amezidiwa kweli kweli. Sasa nikawa nimechoka, lakini nikasema so isiwe tatizo, maana mimi ni mtumishi, sitakiwi kuchoka. Nikamuombea yule mama. Nilivyomuombea nikamwambia, bwana, mpelekeni sasa kwanza hospitali, alafu mtanipa taarifa kesho, maana waliniambia ana uvimbe. Sasa leo amenipigia simu, ananiambia yule mama sasa amepona kabisa. Yaani ilikuwa ni furaha. Sawa basi nitakuja kanisani tutaongea vizuri. Aya, asante sana Kimaro. Aya, asante. Aya. Oh, kijana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina kijana. Amina. Naweza nikakuruhusu ukae upumzike?
Hapana mchungaji.
Hapana eh?
Endelea tu kukaa.
Ah, sawa. Nilikuwa napitia pitia neno hapa, kuna mtu amenifurahisha. Tacheka. Sijajua umetokea wapi.
Mimi ni mgeni wa huu mtaa kidogo, waga sipitipiti, ila mimi na mwenyewe naishi hapo kidogo, hapo naishi hapo chini hapo.
Kwa huyu mzee hapa chini?
Kwa huyu hapo huyo mama huyu hapa huyu.
Ah, sawa sawa. Kwa huyu mwanamke ambaye ana mjamzito hapa.
Yeah, yule ndo mke wangu mimi.
Oh, ni mke wako. Oh, sawa sawa. Sasa mimi nipo hapa naendelea kula neno. Ukitaka kushiriki neno ni vizuri zaidi. Karibu.
Asante, asante. Imekuwa neema sana kupita hii njia na kukutana mtu kama wewe.
Sawa sawa.
Na nimesikia ukiongea kuhusu sijui kuna mama alikuwa na matatizo, alafu umemwombea ameponywa na ile tatizo lake limepona kabisa.
Kabisa.
Sema hamna budi na mimi bora nije kukuambia matatizo yangu mchungaji.
Vizuri sana. Ni jambo zuri. Na mimi napenda sana vijana kama nyinyi wenye usubutu. Naamini kwamba ujue tunapokuwa tunaombea watu ndipo kuna watu wengine wanapopokea na kumpokea Yesu kuwa mwokozi wa maisha yao.
Ndiyo.
Kwa hata wewe uliposikia hivyo wala hujasikia uongo. Huyu mama alikuwa anaumwa kweli kweli. Baada ya kufanya maombi leo ananipigia simu amepona. Kwa naamini hata wewe jinsi ulivyo hivi, kama kuna jambo linakusumbua utapona.
Sio mimi mchungaji, ni mke wangu.
Nini tena kimemkuta?
Mke wangu ana matatizo makubwa sana katika familia yangu. Mke wangu ile mimba ambayo unamuona ni mwezi wa 13 hajajifungua.
Haya ya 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 ya.
Hata uchungu hajisikii.
Mungu wangu.
Napitia magumu sana mchungaji.
Ni kweli mke anauma.
Na hii naona sio bure.
Mwezi wa 13
Mwezi wa 13 mchungaji.
mpaka leo ajisikia hata uchungu wala dalili yoyote ya kujifungua hana.
Sauti tu naniacha.
Kabisa mchungaji.
Ah! Kwa Mungu hiyo ni kazi ndogo sana.
Yaani nimekuwa ni mtu wenye mawazo makubwa sana.
Usijali.
Silali usiku mchungaji.
Usijali. Sasa mimi nilikuwa naelekea kanisani. Sasa ningetamani kwamba aje kanisani, lakini sijajua wewe ratiba zako kwamba nije kwako kwenye maombi au utamleta kanisani. Maana lazima tuwasikilize. Nyinyi ni watu ambao Mungu anawapenda sana.
Mchungaji, hali ya mke wangu ni mbaya sana. Sidhani kama anaweza kuja kanisani. Na kuomba mchungaji twende nyumbani.
Basi nitakusikiliza. Naomba nikusumbue kidogo, maana hapa nilipo nilikuwa nimepumzika. Ukiangalia pale utaona kuna viatu vyangu viko pale. Tuondoke sasa hivi ili niwahi baadaye niwahi ibada.
Aya, hamna shida mchungaji.
Viko pale. Sasa hapa hii kazi.
Si ndio hivi?
Hivyo hivyo. Asante sana, asante sana, asante sana. Sijali. Na hizi sendo hizi nirudishie pale pale tu. Sawa. Naona tuondoke. Asante sana.
Hamna shaka.
Haya.
Ah. Shemeji huyo.
Shemeji, karibu shemeji.
Ah, asante shemeji. Vipi hali yako?
Kwema shemeji.
Hata mimi naona. Vipi mshikaji nimemkuta?
Hapana, ametoka mara moja.
Ah, katoka. Ah. Vipi lakini?
Sio kwema, najihisi vihoma homa.
Nakuona umepoza poza. Ah, unajua shemeji yangu mimi nakukubali sana. Mimi mpaka natoka nyumbani nakuja kukutembelea kila siku, nafanya nini? Ni kwa kuwa nakukubali. Usije ukaona kama najishobokesha sana. Mimi nakukubali tu shemeji yangu.
Unaanzaje sasa kujipendekeza? We ndo shemeji yangu wa ukweli.
Yeah. Naona tumbo linaendelea vizuri. Unakaribia kushusha nini? Sasa mimi ningependa kidogo hata mumuite jina langu Soni, unaonaje?
Shemeji bwana. Hayo yote yatatokea. Yatatokea baada ya kujifungua.
Pole sana. Pole sana. Pole. Shike vizuri. Shike vizuri. Pole sana dada yangu. Huyu aliyetoka ni mdogo wako eh?
Ni mdogo wangu.
Okay, sawa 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 sawa. Tutasoma neno fulani kidogo. Anasema tulia kidogo.
Tulia.
Anasema katika kitabu cha Zaburi 8. Kitabu cha Zaburi 143 mstari wa 10. Anasema mstari wa 9. E Bwana uniponye na adui zangu. E Bwana uniponye na adui zangu.
Zangu.
Anasema na adui zangu, nimekukimbilia wewe, unifiche, unifundishe kuyatenda mapenzi yako. Maana ya adui zako, unapomwona mke wako, naona kama kuna kitu alilishwa. Je, kuna kitu ushawahi kula? Kuna siku ushawahi kula kitu chochote?
Unaulizwa.
Hapana mchungaji, hawezi kuwa yeye.
Hawezi kuwa yeye. Unahisi kuna mtu ashawahi kukupa kitu?
Nahisi, lakini hawezi kufanya hivyo.
Ila namwamini Mungu. Anasema watapita kwa njia saba mkiwa mnawaona. Manake watapita kwa macho yenu mkiwa mnaona. Kama anayemuhisi ndiyo, Mungu atamuonesha tukamuona kwa macho yetu. Tunamwamini Mungu, hajawahi kushindwa. Sisi wanadamu wote alituumba sisi. Yeye ndo alituumba. Anamjua mbaya na anamjua mzuri. Usiogope. Usiogope.
Sawa mchungaji.
Baba, nainua macho yangu nikitazama ni wewe tu. Haleluya. Baba, nainua macho yangu nikitazama ni wewe tu. Haleluya. Nawaleta watu hawa uwapokee mikononi mwako, naamini ni wewe tu. Haleluya. Fire! Jesus. Ninaagiza kila vifungo alivyolishwa katika mazingira ya kutatanisha, kila minyololo, kila vitanzi, touch! Mwinue. Ninaamuru kila vifungo vilivyofungwa kwake, ninakwenda kuvitoa. Touch! Jesus. Jesus. Amen. Sasa Mungu anakwenda kutenda hapa. Ninakwenda kumfungua sasa. Nakwenda kumfungua walioshika mimba yake, naifungua. Touch! Fire! Jesus. Tweka! Jesus. Anaitwa nani jina lake?
Anaitwa Ajira.
Ajira. Ajira. Ajira. Ajira. Sasa nakwenda kupokea nguvu. Pokea nguvu. Touch. Haya, mwache Ajira, mwache mwenyewe. Mwache. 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 Sasa ninakwenda kumweka Hajira kuwa salama. Hajira, ukawe salama sasa. Ukawe salama. Pokea. Imeandikwa, ukamshinda shetani kwa damu ya mwana kondoo. Ajira, pokea. Subiri. Subiri. Unakijua hichi? Ah! Tunaenda kukiombea. Aliyefanya hivi, mke wako ataenda kujifungua salama. Hichi ndio kilikuwa kinamzuia mke wako asijifungue. Hii ndo kazi ya Mungu. Tunaenda kuombea hii. Aliyefanya hivi, tunairudisha hii kwake. Tunairudisha hii
Kabisa mchungaji, kwake.
Kwake.
Baba, tunakushukuru wewe.
Maanake wewe umesema tukikuita na wewe utaitika. Na tumeamini ya kwamba umekwenda kuitika. Na hii familia imeenda kuwa na amani. Sasa ninaamuru aliyefanya hivi, ninarudisha kwake.
Fire! Moto! Fire!
Kwa nini mnatutesa? Fire! Kwa nini mnatutesa? Tuacheni mtu wetu! Tuacheni mtu wetu! Tuacheni mtu wetu! Tuacheni mtu wetu!
Mmeanza kuamini sasa nilikuwa nawaambia. Ewe malikia wa kichawi. Malikia wa kichawi. Tulia.
Unaelewa nini mwanangu?
Damu ya Yesu husafisha kabisa. Mara kwanza alikuwepo hapa.
Ndio.
Alikuja akaleta ugomvi na shemeji yako.
Huyu shemeji yangu huyu. Mume wangu.
Nature.
Mdogo wangu.
Embu simama kidogo. Sogea. Unajua hii?
Sikijui.
Kama ilivyoweza kutoka huko kwenye tumbo la huyu mwanamke, ndivyo nilivyo na uwezo wa kuirudisha kwako. Usiponiambia ukweli, huyu Mungu aliyeumba mbingu, bahari na nchi na aliyetuumba sisi wote, anaweza akarudisha yale maumivu aliyoyapata huyu dada yakarudi kwako. Naomba uniambie ukweli. Unaijua hii?
Hicho nakijua.
Imetoka wapi?
Alinipa mama.
Mama!
Imefikaje tumboni kwa huyu mwanamke?
Mama alinikabidhi ndizi. Lakini aliniambia hiyo ndizi Hajra hataona kama ni ndizi. Ila ni hiki kidude alikimeza.
Ina maana waliona kama ndizi, kumbe alilishwa hichi kitu. Tulia.
Mchungaji.
Tulia.
Mchungaji.
Kisha kimeza atapata mimba na hiyo mimba itakaa miezi 13. Kisha mtoto wake tutamla nyama.
Punguzeni jazba. Punguza jazba.
Soni.
Subiri, subiri, subiri. Tulia.
Soni mdogo wangu.
Subiri. Subiri.
Mchungaji, nimepitia wakati mgumu sana kuhusu mke wangu.
Najua umepitia wakati mgumu. Msiwe na hasira.
Nakuchukia, nakuchukia tena nakuchukia Soni.
Taratibu. Taratibu. Taratibu.
Unajua mangapi napitia mimi katika familia yangu.
Soni.
Kumbe wachawi wanatoka nyumbani kwangu.
Usiwe na hasira. Punguza hasira. Punguza hasira. Punguzeni hasira. Nyinyi ni wanandugu. Acha. Nyinyi ni wanandugu. Acha. Msipigane. Son, umeona kakako alivyo na hasira? Zoezi langu ni ile.
Moja.
Upo tayari mateso ya huyu dada na ili tumbo la huyu dada lirudi kwako, au upo tayari kuacha uchawi na kumgeukia Yesu kuwa mwokozi wa maisha yako?
Mchungaji, kwa mimi nilivyoona bwana nimrudie Mungu tu. Maana kama mmeweza kutoa hiki kitu tulichokiweka tumboni, basi nyie mnaonekana mna nguvu kushinda hata sisi wachawi.
Amen.
Bora nimrudie Mungu.
Amen. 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 Amen.
Mimi siwezi kuendelea na uchawi.
Amina.
Lazima niache uchawi.
Nimefurahi kusikia hiyo. Anasema mtu mmoja anapokubali na kuacha dhambi zake mbele za Mungu ni shangwe. Mateso unayoyapata kijana mwenzangu, nikikuangalia bado kijana mdogo, unaanza kuwa mchawi. Kaka yako kila siku anahangaika kwa ajili ya huyu mke wake. Wewe kabisa unakuja unachezea, haja kukosea kitu. Aliwahi kukukosea udada? Au kaka yako aliwahi kukukosea? Lakini ni hawajakosa kitu bado nyinyi mnawatesa. Sasa Son, kwa kuwa umekubali kumpokea Yesu na upo tayari kukaa kwenye mzigo huo wa kichawi, sasa unakwenda kumpokea Yesu ndio awe mwokozi wako. Je, aliyeshiriki kukupa uchawi si mniambie ni mama yako?
Ndio.
Sasa usiogope. Kesho nina jukumu mzito sana la kufika nyumbani kwa kina Soni, na tutashirikiana kwa pamoja, mimi na nyinyi, pasipo kuogopa chochote. Najua wewe una hasira sana kwa kuwa huyu ni mdogo wako. Lazima uwe na hasira, lakini inatakiwa ufurahi, kwa maana ukombozi umeisha kuja ndani ya nyumba yako. Wewe umetumika kama lango la kukomboa familia. Manake mama yako atapona, mtoto wako atapona, huyu mdogo wako naye atapona, wote mtakuwa sasa familia yenye amani. Kwa hiyo swala la hasira muache, hasira sasa zitoke kwenu. Ila mfurahie kwamba mke wako amepona na huyu mtoto atatoka akiwa salama kabisa. Hatoliwa tena nyama kama ulivyosema. Na huyu mdogo wako ukimwangalia ana kitu cha thamani mbele za Mungu. Na ndio maana Mungu leo alikusanisha. Kumbuka tumetoka kule. Umenikuta pale niko busy natakiwa kwenda kanisani. Lakini ulivyokuja pale ukasikia tukaja tumetoka kule na huyu ametoka huko kwenye safari zake, ngoja nikamsalimie, pengine alikuja akajika kumjokijoki, kumtania tania kuona je bado yale maumivu anayapata. Lakini kumbe ndo Mungu amemtoa amemleta. Sasa ushindi umefika. Kesho asubuhi na mapema. Na hakika huko nyumbani mama yako atakipata. Wote mtaokoka kama alivyookoka Soni, na mama naye atapokea.
Mchungaji, mamangu mtamweza?
Yaani hata wangekuwa wachawi namna gani, wengi kiasi gani, mbele za Mungu ni kama visisimizi tu. Kesho utaona. Naona unadharau, lakini kesho utashuhudia. Jamani, Mungu awasimamie sana. Mimi kazi nimemaliza na huyu atajifungua salama. Soni, leo usiende nyumbani. Ila hapana, wewe nenda nyumbani. Ila ukifika nyumbani Soni, usiache kuomba. Sema, Mungu, naomba leo nisishiriki kwenye vikao vyovyote vya kichawi wala kazi za kichawi. Unilinde. Umenielewa?
Ndio.
Haya. Mimi ngoja niwahi kanisani, na wewe mwenzangu leo naomba ukiweza kuoga, kama utapata muda mzuri, mje na mke wako. Umenielewa eh?
Sawa.
Mimi ngoja niwahi.
Amina.
Asanteni sana jamani. Soni, kazi nzuri.
Haya, asante.
Naomba hichi kitu niweze kuondoka nacho kwa ajili ya ushuhuda. Na ikiwezekana kikachoma moto pale pale kanisani. Mkija kanisani tukiwashe moto pale pale. Si ndio eh?
Ndio.
Aya, asanteni sana.
Shukrani mchungaji.
Aya, asanteni sana.
Nashukuru sana.
Asante sana. Asante sana. Asanteni sana. Hakuna mfuko niweke.
Wanangu, nimewaita hapa. Soni mwanangu, ninajua kinachoendelea, ila kesho tutapima unga na maji. Kibeneti mwanangu, kesho utaona nguvu zangu.
Mama, kuna nini kwani?
Wewe utaona kesho.
Mama atamweza huyo mchungaji?
Mchungaji?
Hamna, mimi nipo ndani.
Wanchanganya. Kuna nini kwani?